Kama unapenda Yesu sema amina. Amina. Unapenda Yesu sema haleluya. Haleluya. Na kama unapenda Yesu cheka.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya siku ya leo. Tuliipanga siku yetu sisi kama vijana wa parokia hii, na Mungu mwema ametufikisha. Tunakutana pamoja kushirikishana yale ambayo Mwenyezi Mungu anapenda sisi tushirikishane, ili kila mmoja kwa namna yake aweze kutimiza wajibu wake msingi. Sisi ni vijana na tunabaki kuwa vijana, na upo wajibu mbele yetu kama vijana kwa kanisa na taifa letu. Basi ndugu zangu, tumuombe Roho Mtakatifu atujalie kwa namna ya pekee kuelewa mafundisho tutakayofundishwa. Roho Mtakatifu akawe na wale ambao pia wametuandalia mafundisho, atawale mioyo yetu, atawale akili zetu, tuweze kufundishwa vizuri, tuweze kuyaelewa mafundisho hayo, tuweze kuyapenda, tuyapokee na mwisho tuende kuyaishi. Ni baada ya yale ambayo tutayasikia siku ya leo, sisi pia tutaitwa kuwa mabalozi wa hayo, kwenda kuwashirikisha vijana wenzetu wengine ambao hawajapata nafasi ya kushiriki, pengine ni wa parokia yetu au wa maeneo mengine ambao tunakutana nao katika masomo, kazi na shughuli mbalimbali. Hivyo basi tunasali tukimwomba Roho huyo wa Mungu atuongoze katika ibada ya misa takatifu, yote yakafanyike kwa sifa na utukufu wa Mungu. Atujalie pia ulinzi wa mwili, roho na akili. Tuanze salama na tukio letu likamalizike salama, tukiwa wenye furaha na amani. Na basi kwa nia hiyo tusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tukufu na siku yake. Tuombe. E Bwana, tunakuomba uzikubali kwa rehema yako sala za taifa lako, wapate kutambua ya wapasayo kutenda, waweze kuyatimiza hayo walioyatambua. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Somo katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 10 na aya ya 19 hadi ya 20. Mtoto Samueli alimtumikia Bwana mbele ya Eli. Na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, "Mimi hapa." Akamwendea Eli kwa haraka akasema, "Mimi hapa, kwa maana uliniita." Akasema, "Sikukuita, kalale tena." Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, "Samueli, Samueli." Akaondoka akamwendea Eli akasema, "Mimi hapa, kwa maana uliniita." Akajibu, "Sikukuita mwanangu, kalale tena." Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake.
Bwana akamwita Samweli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samweli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samweli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samweli, Samweli. Ndipo Samweli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Samweli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Na Waisraeli wote kutoka Dani mpaka Beersheba walitambua ya kwamba huyo Samweli amewekwa kuwa nabii wa Bwana. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: Tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako, e Bwana.
Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu. Heri aliyemfanya Bwana kuwa tumaini lake, wala hawakumuelekea wenye kiburi, wala hao wanaogeukia uongo. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, asema Bwana. Haleluya. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 29 mpaka ile ya 39. Siku ile Yesu alipotoka katika sinagogi, walifika nyumbani kwa Simoni na Andrea.
Pamoja na Yakobo na Yohana, naye mkewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa kitandani, hawezi oma. Na mara wakamwambia habari zake. Akamkaribia, akamwinua kwa kumshika mkono, homa ikamwacha, akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa wawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni. Akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuwaacha pepo kunena, kwa sababu walimjua. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simoni na wenzio wakamfuata, nao walipomuona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea. Enda akihubiri katika masinagogi yao katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo. Injili ya Bwana. Sifa kwako ee Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, vijana wenzangu, hii ni misa yenu, hii ni siku yenu. Tunakuja pamoja kutafakari juu ya maisha, maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya kawaida katika ulimwengu, ya kwamba tunapokuwa katika ulimwengu lazima alama yetu, utambulisho wetu ujulikane. Lazima tujijue sisi ni wakina nani. Nyie huwa mna kawaida mnatanianaga wakati mwingine. Mtu akifanya kitu wakati mwingine anambia, mbona kuwa mtoto, si ndio? Na wakati mwingine anamwambia mtu, afu na mambo ya kizee, si ndio? Manake kuna pigo zinakuwa hazieleweki vizuri, si ndio? Unaona sasa huyu jamaa huyu hapana, huyu kama mzee hivi. Nakumbuka tulipokuwa tunasoma masomo yetu katika kutafuta upadre, basi alikuwa jamaa mmoja anatokea Msumbiji, alikuwa na mambo mambo yake, basi akapewa jina akawa anaitwa Babu. Lakini kijana mwenzetu, lakini tukawa tunamuita Babu. Alipoondoka, alipofika teolojia, akaja ndugu yetu mwingine, sasa naye alikuwa Mtanzania. Mambo yake ni ya polepole, ukimwambia jambo leo anakwambia sawa, niachie, nitakupa jibu kesho. Kwa hiyo mpaka akalitafakari afikirie na nini, na wakati mwingine unasubiri kesho akija tena anakukatalia, maanake unaambia huu muda si ungeniambia ningekuwa nimeshatafuta msaada sehemu nyingine. Kwa hiyo na yeye pia tukawa tunamuita babu. Tunamuita babu, lakini ni kijana mdogo kwa sababu ya mambo yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, ninyi ni vijana. Ila sasa pengine yawezekana wewe bado hujajijua kwamba ni kijana. Na unajua kijana anakuwa katikati ya mtu mzima na mtoto. Watoto wamezoea tukiwauliza hichi vipi, mbona ufanye? Mama amekataza, mwalimu amekataza, sio yeye. Maana yake maisha anayoishi pengine ni maisha ya mzazi au maisha ya mwalimu, maisha ya mjomba, maisha ya bibi na baba, lakini sio kijana. Kijana anaanza kusimama mwenyewe, anaanza kutembea. Ila sasa katika kutembea pia tunakwambia usiwe na spidi sana, sababu inawezekana tu akaanza ujana alafu tayari mambo yake pia atakayo makubwa zaidi. Yaishi kama mtu mzima tayari. Pole pole ujana unakuja taratibu. Lakini je, mtu huyu anajijua yeye ni kijana? Je, mtu huyu anajijua kwamba ametoka kwenye utoto? Si mtoto tena. Wazazi walikuwa wanasema, lakini sasa hivi lazima ufikie wewe ndiye useme. Walisema ni mbaya, lazima mimi nijue ni vibaya na nisitende, sio kwa sababu walisema, ila kwa sababu mimi najua ni vibaya. Walisema ni vizuri kwenda kanisani, Na pengine nilikuwa nakwenda kwa sababu ya amri ya wazazi. Sasa lazima niende kwa sababu mimi tayari ninajua umuhimu wa nini maana ya kwenda kanisani. Yaani maana yake nilikuwa nafundishwa kwenye katekisimu, naambiwa Mungu ni nani? Mungu ni roho, yuko nafsi tatu, Baba, Mwana. Sasa hivi najua mimi, sio mpaka tena niambiwe na mtu mwingine. Na sio kwamba tena nafundishwa, mimi naweza kusimama nami nikafundisha wengine. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, leo ni siku ya kufanya sisi tutambue nafasi yetu. Yaani sisi ni wakina nani? Na unajua nafasi yako inakutambulisha wewe unatakiwa utufanye nini. Nafasi yako inakutambulisha wewe ufanye nini. Vipapa wana nafasi yao kama vipapa watafanya. Viwao wana ya kwao, uwaka wana yao, wawata wana yao. Nyie hamjui kazi ya padri. Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi mwenyewe najua yanayonipasa. Na ndio maana nipo kwa sababu nayafanya. Unajua yanayokupasa. Nasema injini wake tairi izunguke. Yaani kila mmoja kwenye sehemu yake lazima awajibike. Yaani kila mtu lazima afanye kazi yake. Kanisa unaona hapa si niko altareni na watumishi hapa. Kuna kwaya. Si kuna muda kwaya itaimba, kuna muda kwaya lazima inyamaze. Kuna muda mimi nitaendelea. Kuna muda mtaitikia. Kuna muda mtumishi atainuka atasogeza vitu. Tuko pamoja kwenye liturujia, lakini kila mmoja anafanya kazi yake. Utoto mtakatifu wakifanya, uwaka wakafanya, wawata wakafanya, wazee wakafanya, na sisi tukafanya. Viwao wasipofanya haijakamilika. Maanake kuna shida sehemu. Kwa mfano, ukiumwa, labda unaumwa jicho au jino au sikio, sehemu nyingine zote za mwili si nzima, lakini zitaathirika katika utendaji wake kwa sababu unaumwa. Si unaumwa mguu au unaumwa tumbo, utakaa na chini, hata kutembea huwezi. Kwani miguu ina shida gani? Si itembee kwa sababu linaloumwa ni tumbo. Haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu mwili wetu umeumbwa ya kwamba viungo vyote lazima vifanye kazi pamoja. Sasa vijana wetu mna shida gani? Pengine ni jahazi linatembea, afu jahazi linataka kuzama. Unajua kawaida waga wanatafuta mtu mmoja, wanasema labda mmoja ndo ana mkosi hapa na bado tunataka tuzame. Sasa ili sisi wengine wote tupone, ni heri mtu mmoja afe. Sasa tumchague huyu mmoja tumtose, ili safari yetu iweze kwenda mbele. Unajua inawezekana sisi ndio tunaosababisha matatizo. Kwa nini isiwe sisi ndio tunaosababisha jumuiya isimame? Yaani kwamba kama wengine wote wameanguka, sisi bado tuna uwezo wa kusimama. Sisi tuna uwezo wa kuisimamisha jumuiya. Tunaweza tukaamka kiasi kwamba mpaka wengine wakasema kama hawa wameamka, lazima na sisi tuamke. Kama vile ambavyo tunaweza tukawashawishi wengine kwamba kama hawa wamelala, acha na sisi tulale tu, wote tulale. Kwa sababu tunashawishianaga pia wakati mwingine. Hata sehemu zingine taasisi zetu haziendi kwa sababu kuna wengine hawajibiki, kazi inakuwa chini kwa sababu wengine hawafanyi kazi. Lakini wapo wengine wanafanya kazi kwa bidii, wanaweza wakawasaidia hata wavivu na wao kuamka, kuiga matendo mema ya wengine na wao wakaweza kufanya kazi. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, nisiseme mengi. Ni mimi najua pia mmenizoea, na hata pengine nisije nikaongea mengi baadaye ukaulizwa nani aliongoza misa, paroko alisema nini? Mengi mengi kweli kweli. Ukisikia watu wanakuambia hivyo, yaani ujue muda huo hawa kwa kweli hawakukusikiliza. Maana vinginevyo inabidi waseme tulifundishwa 1, 2, 3, 4. Na mimi kimsingi nawaandaa tu kwa ajili ya waselimishaji wetu watakaotoa mada hizo. Ili basi nataka mkapokee vizuri. Nasikia kwenye somo la kwanza Eli anamwambia Samueli, akikuita sema sasa, mwambie nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anafanyaje?
Mimi sasa nafanya kazi ya Eli tu. Yaani mimi nawaambia jamani, kule kwenye semina mwambieni wale wanaotoa semina wanene, kwa kuwa ninyi mnawasikia. Maana yake nendeni mkasikilize kwa utulivu, kwa heshima, kwa adabu. Nendeni mchote maarifa yatakayowafaa kwenye maisha yenu. Na watu wanaokuja kuwapa semina leo sio watu hahe, ni watu ambao wamepitia maisha, wana uzoefu wa kutosha, wanayajua, na sio kufundisha kutoka kwenye vitabu, ila ni uhalisia wa maisha yao wenyewe, kushirikisha ukweli kabisa wa ndani. Nataka mkasikilize kwa makini, kwa uchaji na unyenyekevu, ili huyu Roho Mtakatifu tunayemuomba hapa awasaidieni kuyashika hayo. Siku ya leo isipite bure, msiondoke pasipo kupata kitu. Na ndio maana nilisema njooni vijana. Bwana, tusikiweka mchango wengine wangelisemea hatuna, njooni. Yaani ni kama sasa kanisa tunawekeza kweli. Sisi tunawekeza kweli. Siku ya leo isipite bure. Usiache kuchota baraka na neema. Usiache kuchota maarifa. Usiupoteze huu muda wa leo. Hautaupata tena, hautojirudia, kwa sababu muda haurudi nyuma. Kwa hiyo naomba kwa umakini, kwa uchaji na kila kitu. Mtu ajisemee kila mtu moyoni mwake, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Tunaanza na ibada ya misa takatifu kuomba baraka hata kwa wale ambao watatupa hii semina. Maana yake Mungu awaongoze ndani yao waweze kweli kutufundisha vema na vizuri, na yule Roho Mtakatifu ambaye yuko kwetu pande zote mbili aweze kutusaidia katika mafundisho haya. Kwa hiyo lazima wote pia ndani ya mioyo yetu tuseme, tazama tumekuja kuyafanya mapenzi yako. Mmekuja kwenye semina hii ili kuweza kuyafanya mapenzi ya Mungu, na sio kwa leo tu, siku zote za maisha yetu. Yale maarifa tutakayochota kila sehemu tutakapokuwa, hatuna neno lingine la kumwambia Mungu, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako katika maisha ambayo Mungu amekuitia. Mimi kama padre nitasimama namwambia Mungu nini nikiwa Aquino? Tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Wewe kama kijana ndani ya parokia na taifa, lazima iwe ni kauli yako pia. He Mungu, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye kazi na kwenye kila kitu. Mwisho, kumtumikia Mungu kuna faida. Angalia, Yesu anamuita Simon Petro, anamuita Andrea, Yohane na Yakobo, yuko na wao. Anapita nyumbani kwao, anamkuta mama mkwe anaumwa. Yesu anamponya kwa hisani ya Petro aliyemchagua. Maana vinginevyo ingebidi Petro abaki pale amwambie Yesu, Bwana wewe sasa wewe tangulia na hawa jamaa Kapernaumu, mimi inabidi nimchukue mama mkwe nimpeleke hospitali. Atakapopona nitakuja. Asipopona basi baba, wewe ngoja nipambane. Lakini Yesu anamsaidia, maana yake asipate kikwazo cha kumfuasa yeye. Na mama huyu amepona, anaanza kutumikia. Kumbe ndugu zangu katika Kristo, kumtumikia Mungu kuna faida. Hakuna namna ya kwamba utajitoa katika kazi hizi za kumtumikia Mungu na Mungu asikupe faida, na Mungu asikulipe kwa hilo. Wewe unaweza ukanisemea sasa hizi, mimi niende kanisani nikafanye viwawa, niende kanisani nikaimbe. Huku ndiko penye kuchota baraka na neema tunazozihitaji kwenye maisha yetu. Kule tunapokimbizana duniani kwenye kazi, biashara, masomo na kila kitu, lazima paanzie hapa kwenye chemichemi ya baraka zote. Tuchote kutoka katika kilindi hiki cha moyo wa Mungu wenyewe kanisani, ili tunapotoka hapa tukwenda ulimwenguni, tunakwenda tukiwa vizuri. Daima sisi huwa tunaweka simu zetu kwenye chaji, si ndio? Ikiisha moto unachaji tena, si ndio? Basi niwaambie, ni katika sala zetu na ibada zetu ndipo tunarecharge. Unaenda ulimwenguni unatumika, unarudi tena kuchota nguvu nyingine, unakwenda tena unatumika. Utalikuwa ni mtu wa maana sana kwenye ulimwengu wa leo kama wewe unamtumainia Mwenyezi Mungu na unatembea na Mungu, kama tulivyosikia kwenye somo la kwanza juzi Jumapili. Nimekuita, nimekushika mkono na nitakuongoza na nitakufanya uwe agano kati ya watu, uwe nuru ya nini? Ya mataifa. Nuru ya mataifa kule ulimwenguni kwa watu, kwa sababu umechota hizo baraka na neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mungu atatulipa Kwa kazi zetu njema katika maisha yetu ya kila siku, na tusiache kuwa watu wa shukrani. Mama mkwe wa Petro ameponywa, anainuka anaanza kutumikia. Kumbe utumishi wetu pia kwa Mungu, utumishi wetu pia kwa kanisa ni shukrani yetu ya maisha ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, sisi unaotuburudisha kwa sakramenti zako, tunakusihi utuwezeshe kukutumikia kwa mwenendo ulio mwema. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunashukuru kwa adhimisho la ibada ya misa takatifu. Asante watumishi, wanakwaya na sisi wengine wote tulioshiriki. Basi kwa sasa semina yetu sasa imefunguliwa. Huyu ambaye umeona anafanya kazi hapa ya upaparazzi, huyu anafanya shooting hapa, nafikiri wengine tunamfahamu, kaka yetu, ndugu yetu na baba yetu kutoka Mji Mpya Relini, yupo na mke wake. Sifa moja kubwa, huyu jamaa huwa atembee peke yake, kila anapotembea na mke wake huwa yupo, yaani ili ahakikishe kwamba yuko salama. Kwa hiyo anafanya kitu inaitwa maximum security. Kwa hiyo daima mke wake yuko naye na wanashiriki pamoja. Basi karibuni sana. Wakifika pale watasema wao ni wakina nani. Au karibu kaka Pastor, unaweza kutumia mic hiyo. Karibuni pale.
Tumsifu Yesu Kristo.
Kristo tumaini letu.
Mapendo
Daima. Mapendo, mapendo, mapendo. Daima, daima, daima kwa vitendo.
Mimi naitwa Pasco Maziku, mume wake.
Na mimi naitwa Melanie Maziku, mke wake Pasco Maziku.
Tuko pamoja na mshukuru.
Shukuru Baba Paroko, tunashukuru uongozi wa halmashauri ya walei ya parokia hii, lakini pia tunawashukuru viongozi wa vijana pamoja na vijana wote. Tunashukuru kwamba tutakuwa pamoja siku hii ya leo. Kuna wenzetu pia watakuja baadaye ili kuja kushiriki nanyi hiki ambacho imewapendeza na Mungu amempendeza tuwe pamoja siku ya leo kushirikishana mambo yanayotusaidia ili kila mmoja mambo yake yawe super. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunashukuru kwa utayari wenu na kukubali kuwajibika katika kanisa. Uwepo wenu ni utayari wa kuwajibika katika kanisa ili muweze kuwa kielelezo. Tumsifu Yesu Kristo.
Ninachopenda kwao ni staili yao ya kufundisha, wanaendaga wanapokezana hivyo hivyo. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukaona tu utambulisho wenyewe imekuwa semina tosha, kwamba mkawe kielelezo. Umeona tayari tumeshaanza hapo. Kwa hiyo basi namshukuru kama alivyosema kaka Pasco na Melania Maziku, wenyewe ni waumini wa Mji Mpya Relini. Atakuja pia baadaye dada Agnes Solomi na pia atakuja Gordon Rwenyagira na mke wake pia mida ya mchana. Wao ni wachumi, watakuja tuambie juu ya mambo ya ujasiriamali na nini, namna ya kudaka fursa. Kwa hiyo basi hawa wote ni timu moja na mimi huwa tunafanya kipindi cha Familia Bora Nyumba Aminifu, Radio Maria. Mara nyingi tunasikika kila Jumapili. Mimi nimekuwa mvivu mvivu siku hizi, lakini basi tumefanya sana mambo haya ya malezi, makuzi kwa vijana na makundi mbalimbali. Nafikiri pale nyuma yuko katibu wa parokia, nimemuona. Katibu msaidizi amebanwa na kazi, wanafunga hesabu za mwaka. Makamu mwenyekiti pia amebanwa, wengine leo wako kazini. Mweka hazina amepata safari pia ya dharura, ameenda Dodoma. Kwa hiyo basi katibu yupo kawakilisha kamati tendaji, na basi na mimi pia nitakuwepo hapa na hawa ndugu zetu wataendelea kutoa hizo mada na kutupa semina zetu. Kwa karibuni sana. Tuomba kama nilivyosema, baada ya hapo basi tuchukue viti tuelekee pale na mambo mengine yataendelea kutoka pale. Watatupa mada, tutauliza maswali, tutajibu. Atakapokuja pia yule dada Agnes pia ambaye atakuja peke yake pia daima, lakini naye huwa yuko na mume wake. Kikundi chetu chote ambacho tunafundisha kwenye redio wote ni mke na mume, mke na mume, mke na mume, kasoro mimi basi. Kwa hiyo atakuja naye pia atatusaidia angalau mpaka mida ya saa 7, alafu tutapata chakula chetu cha mchana, alafu baadaye tutarudi tena pengine mpaka saa 10, alafu saa 10 tutawaruhusu hawa ndugu waondoke. Saa 10 mpaka saa 11 itakuwa ni zamu yangu. Sasa mkae mwanze kunielezea watakaokuwa wamewafundisha. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baki na amani ya Kristo. Semina njema.
Baba yetu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya siku ya leo. Tuliipanga siku yetu sisi kama vijana wa parokia hii, na Mungu mwema ametufikisha. Tunakutana pamoja kushirikishana yale ambayo Mwenyezi Mungu anapenda sisi tushirikishane, ili kila mmoja kwa namna yake aweze kutimiza wajibu wake msingi. Sisi ni vijana na tunabaki kuwa vijana, na upo wajibu mbele yetu kama vijana kwa kanisa na taifa letu. Basi ndugu zangu, tumuombe Roho Mtakatifu atujalie kwa namna ya pekee kuelewa mafundisho tutakayofundishwa. Roho Mtakatifu akawe na wale ambao pia wametuandalia mafundisho, atawale mioyo yetu, atawale akili zetu, tuweze kufundishwa vizuri, tuweze kuyaelewa mafundisho hayo, tuweze kuyapenda, tuyapokee na mwisho tuende kuyaishi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ewe Yesu wangu Mwokozi, pendo lako ni tamu, lanivutia niache haya ya dunia. Pendo lako Yesu limenivutia, niwe wako milele. Pendo lako Yesu limenivutia, niwe wako milele. Makofi na vigelegele kwa vipindi vilivyopita. Haya, tuketi, tuketi. Kwanza tumuone kijana ni nani. Padre ametudokeza pale kwamba kijana ni mtu yeyote aliye katikati ya utoto na utu uzima. Kwa hiyo huyu wanamuita kijana. Lakini katika Umoja wa Mataifa, kadiri ya UN, United Nations, kijana wanamhesabu ni mtu mwenye umri kati ya miaka 18 hadi 25. Kadiri ya African Charter, walisogeza sisi Kiafrika kwamba kijana umri kati ya miaka 18 mpaka 35. Haya, kibongobongo, kadiri ya sera ya taifa, mwanzo walikuwa wanakwenda mpaka 35, baadaye wakaona wanaweza kaadapt ile ya kimataifa ya UN ya 18 mpaka 25, lakini kutokana na uzoefu wakaona makabila mengi na desturi za Kitanzania wanamuona bado ni kijana huyu anayeenda mpaka miaka 35. Kwa hiyo wao wana combine ile African Charter na ya mila na desturi zetu, wanampeleka mpaka miaka 35. Baraza la Maaskofu pia limeiadapt hiyo kwamba basi wacha tumweke hapo kutokana na makuzi yetu, mazingira yetu, mila na desturi zetu. Lakini kwa wazee, wale wazee wa makabila mbalimbali, wao walikuwa wanachukulia kijana hata kama na miaka 50, kama hajaoa, hajaolewa, wanamuita kijana tu, kwamba wewe bado kijana, hujaoa, hujaolewa. Yaani kwenye baadhi ya makabila yetu. Kwa hiyo kijana unaweza kumtengeneza. Kama ukitaka alete majanga, akaleta majanga. Ukitaka alete neema, huyo ni kijana. Kwa nini? Kijana ni mwenye nguvu. Utaona mfano wa kijana ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Bwana wetu Kristo amepiga kazi Mpaka miaka 33 akaanza zake, akamwachia Roho Mtakatifu. Uongo uongo? Ndio imeandikwa. Yaani mpaka miaka 33 alishapiga kazi, ameshatukomboa na akamwambia sasa nitamleta Roho Mtakatifu ataendeleza zilizobaki. Kwa hiyo unaanza kuona kumbe hicho kipindi ni kipindi ambacho anakuwa na nguvu huyu kijana. Zaidi sana akili. Yaani kama ni kipindi kijana anakuwa na akili ambayo iko sharp, akili ya kuweza kuwekeza kujifunza mambo mengi, ni kipindi cha ujana. Kwa hiyo hii miaka 18 mpaka 35, hapo wenzetu kwa mfano Ulaya au Marekani, unakuta mtu ana graduate chuo kikuu miaka 21, 22, 23, ana degree ya kwanza, ameshaanza masters mpaka anafika miaka 25 ana PhD. Yani hivyo, yani unavyokwenda kwamba huyu kijana ndio ameshachukua mambo na sasa tunamtaka aje afanye kazi. Kwa hiyo ni kipindi ambacho akili iko sharp kujifunza mambo mengi.
Tulipo katika jamii yetu, kila mmoja anapaswa kuwajibika na kujua kwamba yeye ni kiongozi. Katika kundi kubwa kama hili, hatuwezi wote kuwa viongozi. Lazima tuchague mmoja au wawili au watatu kuwa viongozi au kuwa kiongozi. Sasa katika nafasi hizi tatu lazima tukubali kuongozwa, kwa sababu wewe unachaguliwa na wenzako katika kundi. Kwa hiyo wenzako si kwamba hawajui au hawana mawazo au ni malimbukeni au ni mambumbumbu, wengine tunaosema hivyo. Wana uwezo kama ulionao wewe, labda mnaweza mkawa mnatofautiana tu kidogo. Hata kwenye maandiko tunaambiwa kila mmoja ana karama yake, vipaji vyake. Kwa hiyo labda tunaweza tukatofautiana kidogo. Kwa hiyo lazima niwe tayari kuongozwa na wenzangu. Kwa kuongozwa kivipi na wenzangu? Wenzangu wanaweza wakawa na mawazo, watanipa mimi ili tuweze kulisongesha gurudumu letu kwa pamoja. Kwa mfano mwaka huu kuna kauli mbiu inasema kanisa la Kisinodi
Ushirika, ushiriki na umisionari.
tunashiriki ushirika wa pamoja, tunashiriki, yani tunashirikiana, hamna mmoja kuachwa nyuma, lakini sisi sote ni wamisionari. Kwa hiyo ili kuongoza wengine, nipokee mawazo ya wengine ili tuweze kutembea pamoja. Ndipo hapo napaswa kupokea maoni ya wengine au mawazo ya wengine, kwa sababu mimi si mkamilifu. Yawezekana na madhaifu au yawezekana kuna sehemu ambapo sifahamu, ila naweza kuchota vipaji, karama, baraka, mashauri kutoka kwa wenzangu ili tuweze kutembea pamoja. Lakini katika hili pia kuna kuongoza. Nimepokea kutoka kwa wenzangu, lakini mimi kama kiongozi niliyechaguliwa lazima niwaongoze. Nawaongoza kwa yale walionipa, lakini nawaongoza kwa jinsi Mungu alivyonipa karama yangu kuweza kuwasaidia. Waliona kitu kwangu ndio maana wakanichagua. Kwa hiyo nawaongoza kwa kile nilichonacho, nikichanganya na mawazo yao. Sipasi kupuuza mawazo ya wengine kwa sababu mimi ni kiongozi. La hasha. Kwa hiyo nitawaongoza wenzangu walionichagua mimi. Nikiwaongoza, kwanza cha kwanza lazima niwe na mfano bora kwenye familia yangu, kwenye jumuiya yangu, kwenye jamii nilionayo. Tukisema jamii, kwa sababu jamii haichukui wanajumuiya tu kama Wakristo wenzangu, lakini kwenye ile jamii inayonizunguka kuna watu wa aina tofauti. Kuna wenzetu wa kina mjomba, kuna wenzetu wa imani tofauti. Kwa hiyo mimi niwe mfano na kielelezo ili niweze kuwa kielelezo kizuri katika kanisa langu. Ninapopita waseme yule kijana fulani yule, yani yule kijana ni wa mfano kwenye jamii yetu, ila hata kanisa lake huko aliko anaowaongoza wamepata bahati kweli. Kwa hiyo hiyo sifa inarudi kwako, lakini inarudi kwa wazazi wako, ndugu zako unaoishi na jumuiya ulionayo inayokuzunguka. Kwa hiyo ninavyowaongoza wenzangu, mimi ni kielelezo, ni mfano wa matendo yangu pia. Tunajua mapungufu yapo, haswa katika kipindi cha ujana. Hata sisi ndani ya familia zetu wanandoa tuna mapungufu yetu, lakini vijana pia mnapoenda huko mna mapungufu yenu na mnaonekana. Hayo tunamwomba Mungu kwa neema yake atusaidie na atuongoze. Kwa hiyo mimi kama kiongozi niwe tayari kuwaongoza wengine.
Lakini niwe tayari kujiongoza. Kwa hiyo kuna kuongozwa, kujiongoza na kuwaongoza wengine. Kujiongoza, wenzangu wamenichagua mimi, ni mfano na kielelezo. Ndio ile nasema lazima niwe vizuri katika matendo na maneno yangu. Wenzangu wamenichagua kwa sababu wameona kitu kwangu. Sasa basi nijiongoze pia vizuri, nikianguka nisikubali kulala chini, nijikung'ute mara niweze kusonga mbele, ili niweze kuwaonyesha wengine kile nilichonacho au kile walichokichagua. Kwa hiyo tuwe tayari katika jumuiya zetu na katika jamii. Tukisema katika jamii ndio kama hili ambalo alikuwa anaongea mwenzangu, hata zinapotokea nafasi, hata ni mitaani, madiwani si wapo vijana. Sasa sisi kama Wakristo wabatizwa, kwanza tunashiriki nafasi kuu tatu za Kristo: ukuhani, unabii, utawala, yaani ufalme. Kwa nini huwa tunarudi nyuma katika kugombea nafasi mbalimbali? Hata kanisani tu au jumuiani tunaweza tukachaguliwa kuwa viongozi, tunakuwa na hofu, wakati yawezekana ni Roho Mtakatifu amewaongoza wale kunichagua mimi. Mtu anakwambia mimi siwezi bwana. Kwani kuna mtu aliyezaliwa anajua atachaguliwa kuwa kiongozi? Lakini kwa ubatizo wetu tumefanywa kuwa makuhani, yaani sisi tutumikie manabii, tuseme, tuinjilishe kupitia maneno na matendo yetu. Lakini tumefanya kuwa wafalme au watawala kwa sababu ubatizo wetu umetufanya kuwa watu wapya. Tumepewa nguvu ya kukanyaga dhambi zote ili tuweze kuimarisha na kuwaimarisha wengine. Kwa hiyo sisi ni watawala. Ndio maana tulipopewa sakramenti ya kipaimara, maana Roho Mtakatifu yu ndani yetu, sisi ni askari kamili wa Yesu, jeshi lililo kamili ambalo tunapaswa kujiamini ili tuweze kusongesha gurudumu letu la maisha kama vijana, tuweze kujisongesha katika jamii yetu na tuweze kuwa kielelezo hata kwa wale ambao wako nyuma yetu, ni wadogo zetu, ni jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo lazima tukubali kujiongoza, kuongozwa na kuwaongoza wengine katika zile nafasi ambazo tunapewa. Tumsifu Yesu Kristo.
8 kutoa 4 ni sawa sawa na 4. 4 kutoa 2 ni sawa sawa na 2. 2 kutoa 1 ni sawa sawa na 1. 1 kutoa 1 ni sawa sawa na 0. Haya, tuketi. Walioandika waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 aya 10 mpaka ya 14. Mmoja atusomee. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 aya ya 10 mpaka ya 14.
Nitasoma. Kwa maana twajitaabisha na kujitahidi kwa kusudi hili, kwa sababu tunamtumaini Mungu aliye hai, aliye Mwokozi wa watu wote, hasa wa waaminio. Mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja, ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako, uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Hayo maagizo Mtume Paulo anamwambia Timotheo, lakini anatuambia sisi leo pia kwamba usikubali mtu akakudharau kwa sababu wewe ni kijana. Anasema bali uwe kielelezo. Kuna maagizo ametoa hapo. Kuwa kielelezo ni kuwa mfano.
Kuwa mfano katika maisha adilifu, kuwa kielelezo, kuwa mfano katika bidii. Amesema pia kusoma, bidii katika masomo, bidii katika kazi, bidii katika mwenendo, bidii katika kuwa mwalimu hata kwa maneno na matendo yako kama Mkristo, ili ukienda kokote upeperushe bendera kwamba wewe ni Mkristo Mkatoliki. Watu wakiona wasema aisee, huyu yani kijana safi sana. Anatoka wapi? Anasema hawa si Wakristo hawa. I say. Yani uende hivyo. Kwa sababu kuna vijana wakiwa mtaani akijichanganya tu kidogo anaogopa kuonekana ni Mkristo. Kwa hiyo kama atakula, atakula bila kupiga hata ishara ya msalaba, kumshukuru Mungu, kuomba sala ya chakula ile, Mungu kumshukuru kwa chakula hicho na nini. Lakini basi useme, kwa sababu ile si ni lugha tu, bismi wa ruhu qudus wala wahid. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu kwa Kiarabu ni bismi arbi wa ruhu qudus wala wahid. Amina. Kwamba huyu ni Mkristo hata kama anaongea Kiarabu. Ili maisha yaende. Timotheo anasema hujawekewa roho ya woga. Tutaona pia kwenye masakramenti. Timotheo anasema roho ya woga ya nini? Unaogopa nini? Nilikuwa naona kwa mfano wachezaji timu kubwa kubwa hizi, si Man U, si Manchester, si nini, hizo utaona kama ni Mkristo anapiga ishara msalaba, haogopi. Si wacheza basket, si nani, yani wote unakuta vijana maarufu ambao ni Wakristo hawaogopi. Hata kwenye public si wapi, anajua dunia nzima mnamtazama, anapiga ishara msalaba. Yani mimi wanawapa nani sana kwamba uko vizuri. Hata boxer piga ngumi anasema akiafie jamaa anaunganisha kwamba hapa tusipige vizuri. Sasa si mchezo. Unaona, kwa sababu unashuhudia kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekuumba na anataka uwe shuhuda wake. Sasa kanisa kwa nini linamhitaji kijana? Kanisa linamhitaji kwa sababu linataka kuendeleza kazi, kuendeleza utume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mnaujua utume wa Bwana wetu Yesu Kristo? Utume wa Bwana wetu Yesu Kristo ni wa kuwa nuru ya ulimwengu, ni wa kuwa mkate, ni wa kuwa maji ya uzima, ni wa kuwa mchungaji mwema, ni wa kuwa njia, kweli na uzima. Sawa eh? Haya, kwenye maandiko Yesu amesema yeye ni nuru, ni wito wake. Injili ya Yohani sura ya 8 aya 12 au Injili ya Yohani sura ya 9 aya 5. Anasema niwapo duniani mimi ni nuru ya ulimwengu. Sasa huo wito anaalikwa kijana na mwingine yeyote mbatizwa kuwa nuru. Anayasema kwenye Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 13 mpaka ya 16 kwamba kijana na yeye anaalikwa kuwa chumvi, na sio tu chumvi, kuwa nuru. Ina maana anaweza kuwa Kristo mwingine. Hivyo kijana ana fursa ya kuwa Yesu mwingine katika mazingira yake ya nyumbani, ya shule, ya kazini, kijiweni, kokote kule, saluni, sio wapi, ukabaki kuwa nuru. Na anasema, labda tuisome hiyo ya Mathayo 5 walau aya 16, anasema hata kama ingekuwa ni taa ya kawaida ya chemli, huwa haiwekwi chini ya uvungu, bali huwekwa juu kwenye kiango au kwenye kabati au juu ya friji, ili iangaze walioko mle ndani. Tusomee Mathayo 5:16.
Nasoma. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Neno la Bwana. Sifa kwako Ee Kristo.
Sifa kwako e Kristo. Kwa hiyo anasema nuru na nyinyi muweze kuangaza, waone matendo, maneno yenu na kadhalika. Kwa sababu kama wewe unatumia lugha labda ya matusi na yule mwingine wa jirani naye anatumia lugha ya matusi, hawawezi kuwatofautisha kwamba matusi nayajua pengine mpaka na mapya, wewe unayo ya zamani. Lakini mimi situmii lugha ya matusi kwa sababu ni uungwana. Kwa nini nitukane? Kwa hiyo kwa kufanya hivyo mtu anaona kumbe huyu yuko tofauti, kumbe mwenzangu ananizidi kwa matusi, tena najua na matusi mapya. No. Sasa mimi najua ya zamani tunamtambia nini? Kwa hiyo atajikuta anatulia naye ataanza kuiga mfano wako. Hapo nakuwa umemuinjilisha, umemsaidia. Lakini Yesu anasema yeye ni mkate. Injili ya Mathayo, Injili ya Yohani sura ya 6 aya 51 mpaka ya 63. Injili ya Yohani sura ya 6 aya 51 hadi 53. Anasema yeye ndio chakula cha uzima. Kwa hiyo maana yake tunaalikwa na sisi wa Kristo wabatizwa kwamba tuwe sehemu ya chakula kwa wengine, katika maana kuwalisha kiroho, katika maana kuwa Kristo mwingine wa kuwasaidia wao pia wamjue Mungu, wampende, wamtumikie, siku moja wote tufike mbinguni. Hivyo Kristo anaposema yeye ni chakula, tunamla kwa njia ya Ekaristi Takatifu. Lakini anasema unapokuwa umekuwa Kristo mwingine, utawapelekea watu neno la Mungu, utawapelekea watu habari njema, kwa sababu wewe umekuwa sehemu ya Kristo, umekuwa sehemu ya mwili wake. Kwa hiyo tunaona kumbe tuna wajibu wa kufanya katika kanisa, na kanisa bila vijana nani atarithishwa? Vijana wakiwa hawapendi jumuiya, vijana hawapendi maisha ya sakramenti, vijana hawapendi sijui mambo ya jumuiya, sijui kama hivi mambo sijui semina nini, hawataki. Unafikiri huyo kijana kesho akiwa mama au baba wa familia atamhamasisha mtoto wake kwenda kanisani? Hamna. Kwa hiyo kumbe kanisa na lenyewe linajua usipomjenga kijana kwenye masuala haya ya imani, akawa hata hajui kwamba hapa tunapita tunaenda mbinguni, anaweza akaja akafa kibudu, hajui hata anakufa anaenda wapi. Lakini akiwa anajua ataenda kuwasaidia vijana na anaweza kaendeleza wito ule wa Kristo. Tumesema wito wa kuhubiri habari njema, wito wa kimisionari. Amekuja na anasema na mimi nawatuma ninyi. Kwa hiyo huyu Kristo ambaye ni chakula, huyu ambaye ni njia, kweli na uzima. Injili ya Yohani sura ya 14 aya 6 anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Anamwalika kijana na yeye awe kiongozi kwa wenzake na wapeleke kwenye kweli. Injili ya Yohani sura ya 16, sura ya 14 aya 6. Mmoja tusomee huko nyuma hapo katikati bwana.
Injili ya Yohana sura ya 14 aya ya 6. Yesu alimjibu, "Mimi ni njia na ukweli na uhai. Hakuna awezaye kwenda kwa Baba ila kwa kupitia kwangu."
Neno la Bwana. Huyu Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, na hakuna anayeweza kwenda mbinguni bila kupitia kwangu. Sasa anapotualika na sisi kama wabatizwa toka mtaguso wa pili mwaka 1962 mpaka 1965, mtaguso wa pili ulipofanyika, walipitisha hili kwa kuangalia muono wa maandiko matakatifu kwamba kila mbatizwa, ukisoma mtaguso wa pili namba 915 mpaka 920, kwenye mtaguso tunaambiwa sisi tunapata hiyo haki Haki ya kuwa washirika katika ofisi tatu za Kristo. Ina maana na sisi tunakuwa makuhani kwa ubatizo, tunakuwa manabii na tunakuwa watawala kwa ubatizo wetu. Kutokana na maandiko kwamba kila aliyempokea Kristo alifanyika kuwa mwana. Injili ya Yohani sura ya kwanza aya 12 mpaka ya 14. Sasa kama anafanyika kuwa mwana, ina maana anafanyika kuwa mwana wa Mungu na mwana wa kanisa. Kwa hiyo sasa tutatafakari juu ya maisha ya sakramenti hii inayotufanya tuwe wana wa Mungu, ambalo kwa mada za leo ni jambo muhimu kwamba kuna sakramenti saba. Kwa nini sakramenti hii ya kwanza ambayo inatufanya tufanane na Kristo na sisi tuwe makuhani, tuwe manabii na tuwe wafalme? Tunaanzia na Injili ya Yohani sura ya kwanza aya 12 hadi ya 14, kwamba yeyote anayempokea Kristo kwa njia ya ubatizo anafanyika kuwa mwana wa Mungu na mwana wa kanisa. Sasa tulisikia Dominika iliyopita ya ubatizo wa Bwana, Injili ya Luka sura ya 3 aya 16, kwamba anakuja huyu ambaye mimi sistahili, na Yesu amekuja. Halafu unaona anaingia Injili ya Mathayo sura ya 4 aya 17 na sura ya 3 aya 17 na kuendelea, anabatizwa, halafu mbingu zinafunguka, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Sasa ina maana na mtu anayebatizwa naye anakuwa mwana wa Mungu anayempendeza Mungu. Kwa hiyo unakuwa Kristo mwingine, na wewe unakuwa na nafasi sasa ya kuweza kuhubiri na kufundisha watu wengine. Ndio maana kanisa unaona sisi tunabatiza watoto wadogo. Tawapa nafasi ya maswali nikimalizia hili eneo la sakramenti, ili katika maswali tuweze tukaelimishana zaidi kwamba anapobatizwa mtoto ni kwamba unampa fursa na yeye ya kuwa mwana wa Mungu na mwana wa kanisa, kwa sababu kwetu sakramenti tatu za mwanzo ziko sakramenti saba. Sakramenti tatu za kwanza ni za kumfanya mtu awe Mkristo mkamilifu. Ya kwanza ni ya kumuingiza au inaitwa mlango wa kuingia kwenye Ukristo, kuingizwa katika mwili wa Kristo, kuingizwa katika kanisa ndio ubatizo. Sasa kwa ubatizo mtu anafanya kuwa mwana wa Mungu na mwana wa kanisa. Hivyo na yeye ile sauti ya kwamba huyu ni mwanangu ninayependezwa naye, naye anapata hiyo fursa. Ndio maana kwenye mtaguso wakasema huyu na yeye kwa ubatizo wake anashiriki utume wa Kristo. Na ubatizo tunasema unaondoa dhambi ya asili na dhambi zingine ambazo amezitenda binafsi. Kwa hiyo kwa sababu inaondoa hizo dhambi, ina maana anavua utu wa kale ambao tumearithi kutoka kwa Adamu na Hawa, anavaa utu upya. Ndio tunaisikia kwa Wakolosai sura ya 2 aya ya kwanza na kuendelea. Nitaomba muandike tu kwa sababu ya muda. Wakolosai sura ya 2 aya ya kwanza na kuendelea, na Wakolosai sura ya 3 Mtume Paulo anasema hivi, sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 7, kwamba kila aliyebatizwa huwa kama amezikwa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na Kristo. Hivyo anakuwa na wajibu wa kuanza kutafuta au kumtafuta Kristo aliko, yeye yuko mbinguni. Ndio maana unaona kijana anaanza kuambiwa anza kufikiria mambo ya mbinguni, kwa sababu huyu ambaye wewe umebatizwa ukazikwa pamoja naye na ukatoka ukafufuka pamoja naye yuko mbinguni. Ndio Kolosai sura ya 3 inatuambia. Kwa hiyo unaanza kuona kijana anakuwa na wajibu katika kanisa ya kupambana kurudi mbinguni. Zaidi sana, ubatizo unamfanya mtu kuwa mwanafunzi wa Yesu. Ni kama udahili. Huwezi kuwa registered kuwa mwanafunzi wa Yesu kama hujabatizwa.
Yaani ubatizo ndio kama kuandikishwa kama mwanafunzi wa Yesu. Na Yesu ndio alitaka iwe hivyo. Injili ya Mathayo sura ya 28 aya 18 mpaka ya 20. Mmoja tusomee. Nitaenda haraka haraka hapa kwenye maisha ya sakramenti tuweze kuona umuhimu na ulazima na kuringa kwa sababu ya maisha ya sakramenti. Tusomee Mathayo 18. Mathayo 28 aya 18 hadi 20.
Yesu akaja karibu akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote wawe wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wafundisheni kushika maagizo yote niliyowapeni, nami nipo pamoja nanyi siku zote, naam, mpaka mwisho wa nyakati. Neno la Bwana.
Sifa kwako e Kristo. Sasa Yesu ndio alitaka watu wabatizwe ili wawe wanafunzi wake. Kwa hiyo kama ambavyo unapelekwa labda ni darasa la kwanza, ni form 1, ni form 5, ni mwaka wa kwanza chuo, unapoenda unaandikishwa. Kwa hiyo kuandikishwa katika maisha ya Kikristo ni kwa sakramenti ya ubatizo. Ndio tunapata sisi sababu ya kubatiza watoto wachanga, kwamba kama lengo ni kuvua utu wa kale, basi mtu auvue kabisa toka akiwa mchanga. Kama lengo ni kumwandikisha awe mwanafunzi wa Yesu, basi aandikishe kabisa akiwa bado mtoto, kwa sababu maandiko yanataka aanze kufundishwa akiwa bado mtoto. Timotheo wa pili sura ya 3 aya 15 mpaka 17. Mtume Paulo alimwambia Timotheo, waraka wake wa pili sura ya 3 aya 15 hadi ya 17, anasema twajua ya kwamba tangu utoto umeyajua maandiko. Sasa atayajuaje maandiko tangu utoto kama hajaandikishwa shule hiyo ya elimu ya dini? Na kuandikishwa shule kuipata hiyo elimu unahitaji kubatizwa. Kwa hiyo unaona ulazima kwamba mtoto abatizwe ili aanze toka utoto kuyajua maandiko. Tusomee Timotheo wa pili sura ya 3.
Timotheo wa pili sura ya 3 aya ya 15. Wakumbuka kwamba tangu utoto wako umejua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukupatia hekima iletayo wokovu kwa njia ya imani kwa Kristo Yesu. Neno la Bwana.
Malizia mpaka 17.
Maandiko yote matakatifu yameandikwa kwa uongozi wa Mungu na yanafaa katika kufundishia ukweli, kuonya, kustahilisha makosa na kuwaongoza watu waishi maisha ya adili, ili mtu anayemtumikia Mungu awe mkamilifu na tayari kabisa kufanya kila kazi njema. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Kwa hiyo unaona ulazima wa kumbatiza mtu awe mwanafunzi wa Yesu ili aanze kujifunza maandiko na elimu ya uzima wa milele tangu utoto. Hivyo mtu asije kukubabaisha akaanza kukuambia imeandikwa Injili ya Marko sura ya 16 aya 15 mpaka 16 kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka. Sasa huyu mtoto kaamini lini? Imani huja kwa neno, na wewe uwe na majibu. Imani huja kwa neno. Warumi sura ya 10 aya 9 mpaka 17, kwamba mtu anapohubiriwa ndipo imani inaimarika. Sasa huyu mtoto ataimarika kiimani kwa sababu kwanza ameshakuwa mwanafunzi, anaanza kufundishwa na baadaye imani itakolea kwa sababu haiji kwa miujiza. Tumsifu Yesu Kristo. Nimalizie kwa sakramenti ya ubatizo kwamba huyu anafanywa kuwa nuru nyingine, kwa sababu kule kumvaa anakuwa sehemu ya mwili wa Kristo.
Kwa hiyo faida ya ubatizo ni mtu anafanywa kuwa mwana wa Mungu na mwana wa kanisa. Kwa hiyo anakuwa sehemu ya mwili wa Kristu, yani kanisa, kwa sababu Kristu ni kichwa cha kanisa. Sasa mwili ndio hilo kanisa. Kwa hiyo unapobatizwa unakuwa sehemu ya kanisa, kwa hiyo unakuwa sehemu ya mwili wa Kristu. Ndio maana tunasema naona kuna fanana na Kristu. Kwa Wakolosai, waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza aya 12 hadi ya 18. Ile aya 18 tunaambiwa Kristu ndio kichwa cha huo mwili, yani kanisa. Kwa hiyo kwa ubatizo tunaona mtu anapata faida nyingi. Mtu asije kutudanganya. Kuna watu wamedanganywa kanisa Katoliki, wameondoka, wameenda ubatizo wa maji mengi, hata hayo maji hawajui yanafanya nini. Nimalizie hilo swali lisije likatokea kwamba ubatizo wa maji kidogo na maji mengi. Yohani Mbatizaji alikuwa anabatiza pale mto Yordani kwenye maji mengi, na alikuwa kweli anafanya hivyo kuandaa watu kwa ubatizo wa toba, kama zilivyo sakramenti zingine zote. Sakramenti ni ishara wazi zilizowekwa na Kristo ili kutupatia neema na mastahili kama tukizitumia vizuri ya kufika mbinguni. Ndio tunafundishwa na katekisimu, si ndio? Sasa Yohani Mbatizaji alikuwa anawabatiza watu kuandaa kwa ubatizo ule wa toba, watu waweze kutubu kumsubiri Kristo, na aliwaambia kabisa anapokuja Kristo, Luka sura ya 3 aya 16, atakapokuja Kristo atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto. Sasa huu ubatizo tunaouongea kama ishara ya nje, walikuwa wanatumia maji mengi kwenye mto Yordani. Tunapoongea juu ya maji mengi yanayoonyesha uhai, yalikuwa lazima yawe yanayotiririka. La kwanza, yanayotembea, sio yaliyotuama. Kutembea kwa maji kwa ishara ya nje kunaonyesha uhai. Sawa? Hilo la kwanza. La pili, ishara ya kumwagiwa au kuingia, kuzamishwa na kutoka ni ishara ya kuzikwa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na Kristo. Lakini sio kwamba yale maji ndio yanaondoa dhambi, ila ile toba ya mtu ndio inaondoa dhambi, ila ishara ya kuondolewa, kwa sababu maji tunatumia kwa kusafisha, kuoga, kufua na kadhalika. Kwa hiyo ishara kwamba umesafishwa ya nje ndio ile ya kuzamishwa na kutoka. Lakini kuzamisha kuna maana kubwa ya kiroho hii ya Injili ya Luka sura ya 3 aya 16, kwamba mtu anazamishwa kwenye upendo wa Kristo na anayeyukia mle, ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto, kwamba uyeyukie kwenye upendo wa Kristo kwa sababu umebatizwa. Kule kuzamishwa kunaonyesha kwamba unatoka katika ile hali ya dhambi, dhambi ambayo ilikuwa ni Adamu na Hawa. Kwa hiyo kuondolewa ile dhambi ndio huko kuvua utu wa kale na kuvaa utu upya. Ndio hayo matendo yanayofanyika. Na kuvaa utu upya, kumvaa Kristo, kwa sababu ni mweupe. Wakati wa ubatizo unaona mtu anawekewa kitambaa cheupe, kile kitambaa cheupe kwamba anamvaa Kristo, na anapewa mshumaa kwamba na yeye amekuwa nuru nyingine, kwa sababu Yesu ni nuru. Na chumvi inatiwa, yale maji yanatiwa chumvi, kwa sababu naye amekuwa chumvi. Yote hayo Mathayo 5:13 mpaka 16. Na hiyo Wakolosai 3 na Wakolosai 2 na Warumi sura ya 6. Sakramenti zingine taenda haraka ili kumfanya awe mkamilifu. Wanahitaji sakramenti ya kipaimara na sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Hizi sakramenti tatu ni za kumfanya mtu awe Mkristo mkamilifu.
Ni ninyi vijana, kuanzia viongozi wenu na wengi ambao mlihusika kuhamasishana na kuitana.
Jana ilianza tunasema vijana watakuwa wangapi? Labda 30. Jioni tukajisemea labda 50. Lakini nikaanza kujiuliza, unawaita watu kuja kutoa mada, wanawakuta vijana 20 au 30, ni aibu. Nashukuru Mungu hamjaniaibisha. Lakini wapendwa, kwa nini semina hii? Ni kwa sababu ninyi ni wa muhimu sana. Mimi nimekuwa na huzuni nyingi moyoni mwangu, mara nyingi nikiwatazama kwamba kwa nini Utoto Mtakatifu ufanye vizuri? Kwa nini naweza nikawaita UWAKA au ukawaita WAWATA wakaja, alafu vijana wanashindwa? Sasa najisemea hao vijana, mimi si kijana mwenzao ndio ingebidi wanielewe zaidi waje. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kama nikiita watu ambao wangepaswa kuja haraka zaidi ni nyie. Kwa hiyo huwa nasikitika sana nikiona mko nyuma, na huwa nasikitika sana nikijiona ya kwamba hamjitolei, na huwa nasikitika zaidi nikienda sehemu nyingine nikaona vijana. Mimi ni mlezi wa vijana parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma Mbezi Beach, Father Timo Magana. Mimi ni mlezi pale. Nipo na nyie, tuko pamoja kwenye group ya WhatsApp na chat, tunafanyaje na shiriki na matukio mengine naenda. Sababu nilikuwa mlezi kwao tangu na tangu. Kwa hiyo nawaona moto wao wanaposhiriki matukio na mambo mengine mengi ambayo daima nilikuwa natamani, na bahati mbaya hapa nilichelewa kidogo, nilitamani tungewaalika pia waweze kufika washiriki pamoja nasi, watushirikishe yaliyo ya kwao. Kwa ndugu zangu katika Kristo, nipende kuambieni mimi nawathamini, nawapenda na ninatamani tutembee pamoja kwa ajili ya maendeleo ya parokia yetu. Nakumbuka tukio kubwa ambalo mlikuwa wengi ni ile picnic. Ilikuwa na watu 58. Nakumbuka tulisumbuana sana na nikachangia. Tena nilikuwa niko safari, nilikuwa mafungo. Nikatoa 50,000 yangu pale ya kujipendekeza. Lakini baada ya pale watu hawakuonekana tena, nikasema haki ya nani watanilipa. Sasa ndugu zangu katika Kristo, yote ni kwa wema. Kwa hiyo naomba kupitia semina hii tuamke, tushirikiane na viongozi wetu, tupange mipango pamoja. Kwa hata ikiwezekana sasa baada ya hii tunaweza tukaandaa nyingine sasa, kama alivyosema ya viongozi viwao pengine wa Segerea, tukakutanisha hata na viwao wengine wa parokia nyingine, tujifunze kutoka kwa wenzetu wanafanya nini, wakoje, wanaendaje, wana matukio gani. Kuna siku nilimtania mtu hapa, kulikuwa na timu ya mpira wa miguu, nafikiri saizi hata imeshakufa, labda kutokee mashindano ndio ifufuke tena. Kumbe ingeweza ikawepo tu na ikaendelea, na tukaamua mwezi huu tunaenda mechi parokia fulani, na tukaenda, sababu katika matukio yale yanatukutanisha na wenzetu, tunaweza pia kujifunza zaidi, tukakutana na fursa zaidi. Lakini pia ndugu zangu, unapokutana na watu wengine, hata kama una biashara yako, soko linapanuka, unaongeza wigo. Kwa hiyo hata hapa nyie sasa hivi inawezekana mpo wengine mnachakarika chakarika katika biashara, pengine leo umekutana na wenzako, umeweza kuwashirikisha vitu unavyovifanya, pengine unaweza ukajikuta umepata wateja humu, umepata wanunuzi wa bidhaa yako. Ukijifungia ndani huwezi yapata hayo mpaka utakapotoka nje kukutana na watu wengine. Kwa hiyo nawaomba sana tuamke, naomba sana tuinuke. Mimi nawaahidi ushirikiano wangu muda na saa yoyote, njooni kupitia viongozi wenu, tuambiane tunataka kufanya 1, 2, 3, tutaongea kwa upendo, tutashauriana, tutasaidiana. Kwa hiyo tuwe mbele kiimani, tuwe mbele katika majukumu yetu, na tutoe hamasa kwenye parokia. Sisi tunaweza tukachangamka kiasi kwamba WAWATA na UWAKA wakaamka kupitia sisi. Tunashiriki ibada, tunashiriki masakramenti, tupo kanisani, tunashiriki shughuli zingine za maendeleo. Kwa hiyo mimi nawategemeeni sana na waombeeni kwa Mungu hii semina iwajenge na iwakuze. Hao waliowapa semina wawape pia na nyinyi kiu ya kutamani kuwa kama wao. Ndio. Na wafahamu hawa ndugu zangu.
Sijasikia walichowafundisha, lakini najua sababu mara nyingi tunafundishana na watu kwenye vipindi vyetu vya redio. Naomba miyazingatie hayo na muyatumie sana. Tafuteni shughuli za kufanya kiparokia kama viwao. Mimi kisha kuja nayo bwana linapita. Mimi sikataagi kazi yoyote ya maendeleo. Yaani mimi nitakataa labda uchawi, ushirikina ndo nakataa. Lakini ukija na jambo la maendeleo mimi nakuunga mkono ndugu yangu, ili tufanye tusonge mbele. Kwa asanteni sana, nawapenda, asanteni kwa muda wenu. Na mapema sana tunaweza tukaandaa tena tukio lingine. Ila pia mkiweza tunaweza tukajiwekea pia kila baada ya mwezi au kila baada ya muda fulani tunakuwa na Jumapili moja ya misa yetu. Kama najisemea labda kila Jumapili ya mwisho wa mwezi, ile misa ya pili ile tusione mtu mwingine yoyote, tuje tu vijana pekee yetu, tusali hiyo misa yetu, tuongee, tujadiliane. Yaani inakuwa ibada nzuri tu ya kwetu wenyewe. Tunaimba wenyewe vijana, tunaongea, tunajadiliana mambo yetu, tunaulizana maswali, tunapeana fursa, tunamuita mtu mmoja anakuja kutupa changamoto kidogo na kutusaidia namna ya kuzitatua. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, nawaomba sana sana msiniangushe. Tuko pamoja eh? Vijana msivutwe tena. Ile kwaya kama ni kwaya, ile kwaya angalau ina watu 70, 80 pale. Piga mziki hapa mpaka Ukonga wanasikia. Kwaya ina watu watatu, wanne, afu wote viongozi. Yaani kiasi kwamba ukiitisha uchaguzi tena mtu anaona bora asije, maana ajua nikichaguliwa ndaingia kwenye mateso. Tusiwatese pia viongozi wetu. Naomba sana. Kwa basi mimi nisiwachoshe. Asanteni na shukuru. Pelekeni salamu nyingi kwa wazazi wenu, walezi na familia kwamba nafurahi mmekuja pamoja nasi. Na asanteni sana jamani ndugu. Mungu mwema azidi kuwabariki na mimi tuko pamoja. Je, mtatamani timu hii irudi tena? Ndio. Jamani sio mimi nimesema, wao. Ndio. Maana msije mkaondoka hapa mkaanza kuniuliza, "Father, wanasemaje juu ya semina?" Wameshasema hapa tayari. Kama wanawahitaji maana yake mmefanya vizuri, na mimi siwezi tena kuhangaika kutafuta mtu mwingine basi isipokuwa ninyi na wale wengine ambao wamekosekana leo, naamini wataweza kuungana na sisi siku nyingine. Basi nitaomba msimame niwape baraka. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ukiingia YouTube unaenda unaandika Maternal Lives, utaona ni channel yake kaka Pasco Maziku na dada yetu Melania. Mule huwa wanaweka mafundisho yao. Kwa hiyo hata hii yote ambao wamefanya hapa utaiona huko. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukaangalia, na kama umeonekana basi unaweza kuwalingishia watu kule utakapokuwa kwamba na wewe umeonekana kwenye video. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Mungu Baba Mwenyezi, sifa na shukrani ni kwako kwa siku ya leo. Imekuwa njema sana kwetu. Asante kwa upendo wako. Asante kwa baraka na neema zako. Tunakushukuru kwa mema yote uliyotukirimia. Asante kwa zawadi ya parokia yetu na kila mmoja. Asante kwa zawadi ya wanafamilia bora, nyumba aminifu, na yote ambayo tumeshirikishana. Tunakuomba tutumie Roho wako Mtakatifu atujalie kuyaweka kwenye matendo yale yote ambayo tumeshirikishana, ili aweze kutufaa kwenye maisha yetu, tuweze kusonga mbele kiroho na kimwili, tuweze kuzaa matunda mema mengi yatakayotufaa kwenye maisha yetu, lakini mwisho, e Mungu, utupe tuzo la maisha ya milele mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaukimbilia
Ulinzi wako, Mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote.
Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani mkaitangaze Injili ya Bwana.
Anapenda vijana wote, anapenda mlezi wetu, hata ndege washuhudia kama Yesu anakupenda. Oh, wanaimba wakisema chiri chiri chiri. Oh, unataka nikueleze kama Yesu anakupenda wewe? Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda ndugu? Ampenda mlezi wetu, anapenda vijana wote, wachungaji washuhudia kama Yesu anakupenda. Oh, wanaimba wakisema jina la Bwana litukuzwe. Unataka nikueleze nini kama Yesu anakupenda wewe?